Naomba anipe uhuru wa kusema na mtoto yule. Mimi ni damu yangu, yaani iwe itakavyokuwa ugomvi wa mimi na yeye, asimuingize huyo mtoto.
Unajua wewe matatizo hujayasahau. Kitu ambacho umeweza kukisahau katika maisha yako huwezi kukikumbuka. Unakumbuka vizuri sana. Ila kitu pekee ambacho nakusifia Bwashemeji, wewe ni mwamba sana. Miongoni mwa mwamba, wewe ni mwamba. Ni mtu ambaye unaweza ukasababisha kitu afu usitafute solution. Tazama, umegombana na mtu amko sawa. Kitu pekee ambacho nakitaka kujua ni yule mtoto anaishi vipi pale. Yule mimi sio mwanangu, sio damu yangu ile brother. Mdogo wangu umemwacha sawa. Fresh kabisa, hamna shida. Lakini mwanao anatakiwa apate mahitaji yake ya msingi kama mtoto wako. Mdogo wangu sawa, naweza kumhudumia lakini sio mtoto wako wewe. Kwa hiyo nataka nijue misingi inayomhusu mtoto kupata malezi kwa baba yake inapatikana vipi? Ndio kitu pekee nataka kujua kutoka kwako.
Yule ni mwanangu, mimi nampenda sana, nitamhudumia kadiri niwezavyo, na mimi sikutaka aondoke naye.
Heshima ikibadilika, upendo ukibadilika, unakuwa uadui. Mimi sio adui yako. Mimi sio adui yako. Ila lengo langu kwako ilikuwa ni moja tu. Nifahamu hatima ya mtoto wako anapata vipi malezi. Lakini brother, kama unanidanganya, utauona upande wangu wa pili huko.
Tatu, rafiki yangu, kwa nini unaendelea kujitesa? Binafsi yangu naona unampa kaka yako mzigo wa bure kabisa. Kwa nini usimchukue mtoto akampeleka kwa baba yake? Yaani anaishi kama yatima, hana wazazi, wakati baba yake yupo hai.
Wewe kuna kitu tu labda hukijui kwa sasa hivi moyo wangu ulivyobadilika. Yaani yule kaka nikimuona, yaani unajua namchukia. Ninamchukia. Namchukia zaidi ya mara mbili hata nilivyokuwa nampenda. Kwa hiyo kwenye swala la kumrudishia mtoto wangu au kumpa tu huru na mtoto wangu, hilo mimi siwezi kulifanya. Abadan, siwezi kusubutu hata kidogo. Alafu mimi hizi stories hivi sipendi kabisa kuziongelea. Yaani sipendi kabisa, sipendi. Mtoto wangu nitamlea na atakuwa tu. Alafu mambo mimi sasa sipendi kabisa kuyaongelea tena.
Sawa, kwa sababu wewe ndio muamuzi wa kila kitu. Wewe ndio unajua zuri na baya katika maisha yako. Hata hivyo nishakushauri sana tu na hakuna kilichobadilika.
Tuachane nayo bwana. Ukitoka hapa sasa hivi unaenda wapi?
Nitaenda wapi zaidi ya kwenda nyumbani?
Basi msalimie bibi mkubwa, mwambie mimi nitakuja kumuona.
Imeisha hiyo, zimefika. Haya, bye.
Hanifa huyo. Mama kubwa.
Kiukweli hatua tuliofikia sio nzuri. Mimi binafsi yangu silizishwi, kwa sababu maamuzi yake sio mazuri. Yaani aendelee kunichukia mimi, lakini asiniwekee mipaka kwenye kumuona mtoto. Ananinyima uhuru huo. Maana yake yule mtoto amemzaa peke yake, sio kweli. Sasa ninaomba na kuomba sana, nafikiri wewe kwa kiasi kikubwa na anakusikiliza tofauti na mimi. Naomba anipe uhuru wa kusema na mtoto yule, mimi ni damu yangu. Yaani iwe itakavyokuwa ugomvi wa mimi na yeye, asimuingize huyu mtoto.
Najua wewe matatizo hujayasahau. Kitu ambacho umeweza kukisahau katika maisha yako huwezi kukikumbuka. Unakumbuka vizuri sana. Ila kitu pekee ambacho nakusifia Bwashemeji, wewe ni mwamba sana. Miongoni mwa mwamba, wewe ni mwamba. Ni mtu ambaye unaweza ukasababisha kitu afu usitafute solution yake. Tazama, umegombana na mtu hamko sawa. Afu leo hii unaenda kufanya kitu ambacho kinahitaji usawa ndani yake. Kinakuwaje kiko sawa? Kwa sababu mtu umegombana naye amuongee. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba umemfuata, umeongea naye kistaarabu, akawa yeye mkorofi. Lakini wewe mtu umegombana naye afu unamfuata unataka kumuona mtoto ambaye amemtoa tumboni kwake, itakuwa rahisi kama unavyofikiria? Mimi niseme kitu kimoja. Mimi hapa. Mimi kwa sababu umeniambia jambo, mimi nilipokea. Nitazungumza naye. Na kwa sababu huyo ni mdogo wangu atanielewa tu. Lakini kwamba punguza uwamba ndugu yangu. Kwa sababu mtu pekee ambaye ana nafasi kubwa katika maisha ya ndoa na mapenzi na kila kitu ni mwanaume. Wewe ndio dereva wa kila kitu. Yaani ukitaka amani hata sasa hivi inakuwa amani. Ila sasa sijui ndugu yangu unakuwa wapi.
Nimekuja wewe kwako kuonana na wewe, manake unisaidie, uongee naye, anipe uhuru mimi wa kuongea, kumuona mtoto. Hii inaumiza bro, inaumiza sana.
Sawa. Mimi nimekusikia. Na nitafanya kile ambacho unataka. Lakini pia ndugu yangu umezidi kwa mwamba sana. Yaani wewe ni mwamba. Alafu isitoshe watu wa aina yako wewe kuishi na mtu aina yote ni mtihani sana. Lakini labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi nitaongea naye, wewe usiwe na wasiwasi.
Sawa, mimi nitashukuru bro.
Lakini siku njema.
Haya, asante.
Mumeo alikuja hapa nyumbani. Malalamiko makubwa ambayo alikuja kulalamika ni kwamba haumpi uhuru wa yeye kuongea na mwanae. Sasa mdogo wangu, unajua wewe ndo baba wa yule mtoto. Na isitoshe anahitaji aweze kuonana na mwanae, ampe malezi ambayo baba anastahili kumfanyia mtoto wake. Maumivu yake ni kwamba unamnyima hiyo nafasi. Anatamani na yeye akae chini azungumze na mwanae, waongee, wapange. Lakini kwamba kwa sababu mmegombana na hamko sawa, basi hasira zenu zote mnazitupa kwa mtoto. Yule ni malaika wa Mungu, yule hana kosa. Na wala hamna kiumbe ambaye atamani kuwa na baba, atamani kuwa na malezi ya baba, kwa sababu baba ana umuhimu wake katika malezi ya mtoto. Ndugu wangu, mpe nafasi. Mpe nafasi kama baba aweze kumsimamia mwanae katika misingi ambayo iko sawa. Peke yako ndugu wangu huwezi.
Huo baba anayotaka alishauharibu siku ile ya kwanza tu aliponifukuza nyumbani kwake. Anataka nini tena? Nimeshasema Mimi ndio mama na mimi ndio nitakuwa baba wa huyu mtoto, na hakuna chochote kinachoweza kubadilika tena hapo kaka.
Huwezi kubadilisha mtazamo wa baba kutoka kwa baba wa mtoto. Huwezi. Atabaki kuwa baba wa yule mtoto mpaka mwisho. Labda nikwambie kwamba hasira ni kitu kimoja kibaya sana. Hasira inasababisha vitu vingi vibaya ambavyo vinatokea katika dunia, alafu mwisho wa siku ni majuto. Huyo mtoto ni wa kwako, lakini pia yule pia ni mwanae. Wewe una haki na yeye pia ana haki. Kama nyinyi mmegombana na hamtaki tena kuonana wala kuendelea na mahusiano yenu mara ya kwanza, usivunje mahusiano baina ya baba na mtoto. Ni makosa mdogo wangu. Haimaanishi nakupangia, sikupangia, lakini kwamba ninayaona kwa sababu mimi ni mkubwa, nimekuzidi vitu vingi sana, hata umri nimepata. Naona ni jinsi gani mtoto akiishi upande mmoja, baadaye hiyo chuki ambayo anaitengeneza baina ya baba na mtoto au mama na mtoto, na sijui ili mradi asitokee haya mambo kwa mtoto wako wewe, ni vyema haya mambo ukayatengeneza kwanza kwenye msingi. Acha
Naomba tu nikwambie kitu kimoja. Yaani kila kitu kilichotokea ulikiona, hakuna hata kimoja ulichosimuliwa. Na kama yeye hanitaki mimi, mtoto wangu wa kazi gani? Kuna haja gani sasa kuwa na familia hapo? Ipo haja ya kuwa na familia hapo kaka? Mimi nimeshasema na sitoweza kubadili msimamo wangu. Sitaki amuone mtoto wangu wala sitaki anione mimi. Asinijue nisimjue. Sio duniani, sio mbinguni kesho, wala sio ahera. Tukutane huko motoni tutakapokutana. Lakini mimi na yeye tena na mtoto wangu, labda kama sijamtoa kwenye tumbo langu hili hapa kaka.
mpe mwanae, sawa? Mpe mwanae.
Kaka, kama mwanangu amekuwa mzigo kwako, naomba uniambie. Kwa sababu naona sasa kila siku unaongelea jambo hili hili. Kama unaona ameshaanza kukuchosha, uniambie tu mapema ili nijue ni namna gani mimi nitajua jinsi gani ya kumlea mwanangu.
Unachokizungumza unakijua? Uko sawa? Wewe unaishi nyumbani kwangu hapa, sio kuchoka hata siku moja. Siwezi kuchukia kiumbe hata siku moja. Lakini pia nazungumzia tu haki ambayo hata mwanaume wako pia anatakiwa aipate. Tengeneza basi utofauti baina yako wewe na mwanaume wako, yani kwamba wewe ndio ungekuwa yeye, wewe yeye angekuwa wewe. Yaani kwamba mtoto wako usipate nafasi ya kumuona, ingekuwaje katika nafsi yako?
Kaka, nakuheshimu sana kama kaka yangu. Na mimi sipendi kabisa ifike sehemu uone mdogo wangu ameshaanza kunidharau. Lakini kwa hili kaka, siwezi kubadili msimamo wangu abadan.
Mjomba, haya nipe matamu ulioniitia.
Mjomba Mkwizo, ni kwanza nishukuru tu kwa kuitikia wito wangu. Lakini pia ni kwamba hapa hakuna jema hapa. Matatizo ndio yametukutanisha leo. Mjomba, matatizo nyumbani ambayo yanaendelea. Kuna mengi yanaendelea hapa nyumbani. Nasema ni busara nikuite mjomba wangu tujaribu kulizungumzia hili jambo, hata kama kwa kupata mawazo inaweza ikasaidia. Tatizo kubwa ni linamhusu dada pamoja na shemeji. Hawa kama unavyoelewa hawako sawa. Muda mrefu tu hawako sawa. Lakini ugomvi wao wanauingiza mpaka kwa mtoto. Jamaa analalamika kwamba hapati nafasi ya yeye kutimiza mahitaji kwa mtoto, na mtoto anahitaji manini? Anahitaji mahitaji kutoka kwa baba yake. Hata kama si makubwa, lakini baba kama ana uwezo wa kusema anaweza kumsimamia mwanangu, sijaona kama kuna ubaya. Na nimejaribu kumuelewesha dada kwamba mimi sio kwamba namchukia mtoto wangu, nampenda sana na yupo hapa nyumbani anaishi vizuri, lakini kuna mahitaji ambayo anahitaji ayapate kutoka kwa baba yake, na baba yake Anataka kufanya hivyo vitu, sio kwamba analazimishwa. Yeye moyo wake ndio unataka kumsaidia mwanae. Wewe hata kama uko naye kwenye mapenzi, basi mruhusu, mpe nafasi bana. Kama unavyomjua mdogo wangu mimi, tunabishana, tunagombana hapo, yani hataki kunisikiliza kabisa, japokuwa ana hasira, lakini si vyema kumshirikisha mtoto yule. Malaika wa Mungu hajui chochote kile. Kwa hiyo nikasema nikuite mjomba, wewe una hekima, utajua tu nini cha kufanya ili maji ya mambo yakae sawa. Mjomba wangu.
Mjomba, ngoja kwanza nivue miwani nikutizame na macho yangu mawili. Hivi huyu binti huyu mdogo wako ashakuwa na uchizi eh? Anachanganyikiwa na uchizi, sio? Haya tuyaache. Wewe uliwahi kumkutanisha huyu mkazungumzia hili?
Kwa kusema nimekaa nao nitakudanganya, sijawahi kukaa nao, lakini ni kwamba nimejaribu mara kwa mara kumshawishi dada kwamba kwa nini tusikae baina mimi na wewe pamoja na shemeji tukaweka haya mambo sawa, lakini alikuwa anakataa. Hapana, sijawahi kuwakutanisha pamoja kwa sababu kila nikihitaji kuwakutanisha dada anakataa. Kwa hiyo sijapata bahati ya kuwakutanisha.
Sasa mjomba, ili niachie mimi. Mimi nitalishughulikia hili. Mimi nitawakutanisha, nitazungumza nao na watanifahamu. Kwa hili nimekupunguzia majukumu. Tuseme limekwisha. Sawa mjomba? Mimi nitalishughulikia pasavyo, nitamweka kitako, nitamueleza yangu na atanifahamu. Wewe nakupunguzia jukumu. Na hakika litakuwa sawa.
Mimi nashukuru mjomba, ndio maana nikasema nikuite wewe kwa sababu hamna kitu ambacho kinaharibika pale. Mjomba Mkwizu ndo mtatuzi wa mambo mjomba.
Na mjomba Mkwizu analetwa pale panye magumu, penye matamu mazuri, wala aletwa wala akutoka.
Mjomba leo bwana mimi kama.
Vita vyenu na matatizo yenu nyie endeleeni, lakini mtoto mpeni uhuru. Mjomba, vita vyenu nyinyi viwekeni mbali, malumbano yenu, maugomvi yenu. Linapokuja swala la mtoto, mtoto wako wewe mama na mtoto wa baba, ana haki zake mtoto, anataka apate uhuru wake. Sasa mnamzuia mtoto, maana yake nini? Nyinyi endeleeni na vita vyenu, endeleeni na mapambano yenu, mtoto nampeni nafasi yake, hata serikali inaelekeza. Lakini mjomba, kwa nini sisi hatukukulea hivi wewe? Tumekulea katika misingi, adabu na hekima na busara. Sasa mjomba, kwa nini unafanya vitu vya ovyo ovyo? Unanifanya mimi mjomba wako, mimi nihangaike juani, niende huku na huku, mimi mpaka ili swala lilisovu. Nataka mjomba, ili swala ulimalize. Mtoto awe na nafasi yake na baba awe na nafasi yake kwa mtoto, na wewe una nafasi yako. Muishi nyinyi, gombaneni, katianeni sanda, fanyeni mnavyotaka. Sitaki kabisa mimi ujinga ujinga kabisa.
Tatu, wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Yaani vitu ambavyo wewe unaendelea kuvivumilia na kuvifumbia macho, mimi mwenyewe binafsi yangu siwezi kukaa kimya. Siwezi kuendelea kuona nanyanyasika, nateseka, mwanaume hakupendi, hakusikilizi, hakujali wala hajui umuhimu wako. Alafu bado eti unakaa unamsikiliza, unaendelea kukaa nyumbani kwake, dharau zote zinazokufanyia. Kweli unaweza ukaniambia labda kitu gani kinakufanya uendelee kukaa hapa?
Hanifa shogangu, sio kwamba mimi sijachoka. Nimechoka mpaka amenifika humu. Lakini hujui tu ni kitu gani kinanifanya mimi mpaka leo nimevumilia kwenye hii nyumba. Mwanangu, nampenda sana mwanangu. Na siko tayari kuona mtoto wangu anakuwa bila baba na mama, bila ya wazazi wake wote wawili. Na ndio maana mimi mpaka leo nimevumilia humu ndani. Huyu mwanaume hata mimi sasa hivi simpendi, simpendi kama yeye ambavyo anipendi pia. Lakini niambie, je, natengeneza furaha yangu mimi binafsi au ya mwanangu. Hii ni kwa ajili ya mtoto wangu tu.
Tatu, wewe ni mwanamke wa tofauti. Hakuna mwanamke wa design yako katika karne hii. Wewe ni mwanamke wa karne ya zamani ambayo waliishi mabibi na mababu zetu, lakini sio karne hii. Unaendeleaje yani kumwangalia mtu anakutesa, anakunyanyasa, hakusikilizi, eti unakaa eti unapigania haki ya mtoto wako? Hakuna mtu ambaye anapenda kukaa mtoto wake bila baba, lakini inapobidi ni lazima iwe tu, hakuna la ziada.
Pengine labda umenizidi kidogo, lakini kuna kitu hukijui. Haujui umuhimu wa mtoto kuishi na wazazi wake wote wawili. Haujui ni madhaifu gani mtoto wangu atapitia kuishi na mzazi mmoja. Na hicho kitu mimi siko tayari kukiona. Nimeshashuhudia hivyo vitu sana kwa watu wengine. Mimi siwezi kuruhusu mtoto wangu kuishi na mzazi mmoja, na ndio maana navumilia vipigo, manyanyaso na kila kitu, lakini sitatoka hapa ndani mpaka nione mwisho wake, mpaka nione mwisho wa mtoto wangu. Siwezi tu kujiondoka. Haya, nikiondoka sasa hivi ataniambia nimekuondoa, umefukuzwa. Sijafukuzwa nianze kujiondoa na virago vyangu kweli? Hapana, huo utakuwa ni upumbavu, ni ujinga kabisa usio na maana kabisa hata kichwani. Na siku nikiamua kufanya maamuzi yangu mimi, huyu mbwa atanitafuta mchana na usiku, jua likimwakia, mwezi ukimwangazia, lakini yote inafanya kwa ajili ya mwanangu tu. Mjomba, mimi nimekuelewa, lakini mjomba, mimi nataka hata kama nikimpa huo uhuru anaotaka yeye, niko masharti mjomba, na masharti hayo nataka yaseme mbele yenu, ili huko mbeleni tusije tukatiana tena lawama. Maanake hata mimi sipendi ugomvi, sipendi matatizo pia mimi mjomba.
Mjomba, hakuna mtu anataka matatizo. Na hayo masharti mimi ndo nitayasimamia. Ushalifahamu? Mimi ndo nitasimamia hayo matatizo. Nyinyi endeleeni kugombana, endeleeni kuvutana, endeleeni kulumbana. Swala la mtoto linapokuja, mtoto anabakia baba na mama. Mtoto apate kusoma, mtoto apate vitu chungu mzima kwa baba na mama, mashirikiano yenu. Nyie kilumbana, nyinyi lumbaneni. Kwa nini mnataka kumpa maadili mabovu mtoto? Mjomba, wewe hatukukulea katika misingi hii. Mimi mjomba wako naumia namna hii. Sitaki kusikia kabisa. Mjomba, tukukulea hivyo. Kwa nini mjomba? Mimi nahangaika huko, jua kali, kila kitu kwa sababu ya matatizo haya mjomba. Kwa hiyo mjomba, nasema nataka ubadilike. Sitaki mchezo hapa, hapana mchezo hapa.
Ukweli tusijisahau, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita.
Bwana Bakari,
Ndio sasa.
tumekaa kikao cha familia na tumeshakubaliana jinsi ya wewe kumuona mtoto wako. Wewe utapata ruksa kuja kumuona mwanao, lakini kwa masharti maalum. Wewe huwezi kuja kumuona mtoto wala kumfuata shuleni wala pale popote anapokuwa mtoto. Lazima ukutane na shemeji yako. Kwa hiyo hiyo ndio tulokubaliana, kwa sababu sisi hatuwezi kuwatenganisha nyinyi, sisi hatuwezi kuyazuia magomvi yenu, isipokuwa wewe na mzazi mwenzio kwamba ili mshirikiane, lakini mtoto utamuona kupitia njia za shemeji yako kwa masharti maalum. Mimi mwenyewe nimesimamia hili kama mjomba wa tatu na nishalimaliza. Lakini hatutaki bwana mkubwa wewe ukatoka hapa ukaenda shuleni moja kwa moja kumuona mtoto, sijui ukaenda wapi, hilo haitajiki. Unapotaka kumuona mtoto unamfuata shemeji yako, unampa maelekezo, unampa mrejesho, yeye anakuletea mtoto, mnafanya, mnacheza, mnazungumza.
Nafikiri umenielewa. Hiyo ndo ridhaa ya kikao chetu. Mimi kama mjomba wa Tatu, haya ndo maelekezo yangu na huo ndo mrejesho wangu. Na hili jambo lishafikia tamati nzuri. Sasa hapa labda uliharibu wewe tena, labda ulivilingishe wewe, lakini wewe ukitaka kumuona mwanao unamuona shemeji yako. Shemeji yako anakupa maelekezo, mnamaliza matatizo. Sio ukatoka mguu mosi mguu pili kurupu kurupu, sasa ukajipeleka shuleni, oh mimi babake fulani. Hilo halitaki katika kikao. Mimi mwenyewe nimelisimamia hili, nafikiri hili limeisha.
Awali ya yote kwanza mimi mjomba nakushukuru sana. Na nikuahidi tu kwenye hili kwamba sintatoka nje ya utaratibu ambao umeshauelekeza, kwa sababu kikubwa mimi amani, na yeye mimi sintamsumbua, na masharti hayo mimi nitayafuata. Nitaonana na bwana shemeji hapa ambaye ni ndugu yangu kwa ajili ya kuwa nawasiliana vizuri na mtoto. Nafikiri kama kuna chochote nitakuwa nahitaji nitakuwa naonana naye. Mimi kwenye hili mjomba nasema asante sana, na Mungu akubariki kwa hekima na busara ulizonazo, maana kidogo kulikuwa kuna mushkeli kidogo, lakini alhamdulillah nakushukuru sana. Nikushukuru sana kwa hili mjomba.
Tatu, una lolote kwa hili?
Hapana mjomba, kama wote tulishakubaliana, ibaki tu hivyo, hamna shida.
Umelizika eh?
Hamna shida mjomba.
Bwana Bakari, narudi kwako. Wazazi wengi katika kulea nyinyi mnakuwa mna masuguano yenu, mna matatizo yenu. Isije tena ikatokea kumbe kilikuwa sababu mtoto kashaanza kuchanganya kwa bwana wewe, mkaanza kuvunja msikiti, mkajenga kanisa, mkajenga kanisa, mkavunja msikiti. Hilo alihitajiki kwa hili.
Mimi nimekuelewa sana mjomba.
Basi kama umenielewa, imekuwa vyema na vizuri. Swala kama lilikuwa mtoto, mimi nishalimaliza. Mimi ndo mjomba, mimi ndo mjomba wake. Bibia hapa bitatu, kwa hili nishalimaliza. Likuwa kubwa zaidi utalileta kwa mjomba, lakini dogo dogo anamaliza shemeji tu, ana place basi.
Shukrani sana.
Shemeji, mbona umenuna?
Tupo pamoja.
Ni wanashuhudia wewe, ona wanasikitika, nini kimekufika? Wapi unapoelekea? Damu nzito kuliko maji. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli tusijisahau, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani, duniani